Mgogoro kati ya Uganda na Rwanda umeendelea kutokota baada ya Rwanda kufunga mpaka wake na kuzuia magari ya mizigo kutoka Uganda kuingia Rwanda kupitia mpaka wa Gatuna kwa madai ya ukarabati wa eneo hilo. Rwanda inaishutumu Uganda kwa kuwatesa raia wake ambao wanaishi Uganda, na vilevile Uganda inaishutumu Rwanda kwa kufanya ujasusi katika ardhi yake. Mwanahabari wetu Rajab Hassan amekutana na mawaziri wa mataifa hayo mawili waliopo mjini Zanzibar nchini Tanzania kuhudhuria vikao vya Bunge la Afrika Mashariki, na ifuatayo ni taarifa yake.
Huu ni ukurasa wa Twitter wa waziri wa mambo ya kigeni na ushirikiano wa kimataifa wa Rwanda, Richard Sezibera. Hapa anawarai wananchi wa Rwanda kutokatisha mpaka kwenda Uganda kwa madai walilengwa katika kamata kamata, mateso na udhalilishaji. Na madai ya waziri Sezibera yanasawazishwa na Balozi Olivier Nduhungirehe, waziri wa Rwanda anayeshughulikia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye kupitia ukurasa wa Twitter amedai zaidi ya Warwanda 800 wamerudishwa nyumbani au kukataliwa kuingia Uganda tangu Januari mwaka 2018. Na leo Waziri Nduhungirehe ameweka wazi kuhusu tuhuma za Uganda kuunga mkono makundi ya waasi, hasa kundi la Rwanda National Congress linaloongozwa na mkuu wa zamani wa majeshi Jenerali Kayumba Nyamwasa aliyeko uhamishoni Afrika Kusini.
You remember there were even 40 of them, young men who were arrested at the border between Uganda and Tanzania. They were claiming that they were going for prayers in Tanzania. They were having Ugandan IDs, but they were Rwandans. So they were part of that group of RNC, Rwanda National Congress, who is supported of some of the security forces in Uganda. This is where our concern is. And then actually, those Rwandans were arrested and held incommunicado in Uganda. Many of them are denounced by operatives of the Rwanda National Congress. This is why we have communicated, even at the very highest level, about this situation, this concern, and then we will continue to do so because we believe that this movement, it's a movement that is also collaborated with another movement, which is the FDLR, which has committed genocide in Rwanda.
Uganda inayoshutumiwa kwa madai ya kuwakamata na kuwatesa raia wa Rwanda imedai mamlaka za usalama zinazohusika zinafanya kazi yake na serikali ya Uganda ina wajibu kutatua mgogoro uliopo.
That is, you don't need to see it. It is part of our job. Otherwise, why are we there? Eh? The two states, we have to make sure that our citizens don't cause problems.
Ikumbukwe Uganda pia inashutumu Rwanda kufanya ujasusi kwenye ardhi yake, huku ikiwashuku baadhi ya Wanyarwanda kushiriki vitendo hivyo. Mgogoro wa Rwanda na Uganda ni mgogoro unaofukuta chini kwa chini. Lakini lini Jumuiya ya Afrika Mashariki itatatua mgogoro huu? Rajabu Hassan, KTN News, Zanzibar.